Kwa wale ambao mnazidi kutufuatilia, Mungu awabariki sana. Kwa kila hatua ambayo Mungu anatupigisha, tunaamini ni mkono wa Bwana. Amen. Na hatujisikii huzuni kuweko hapa, tunajisikia furaha katika jina la Yesu. Hata kuweko hapa tulipo ni hatua kubwa sana katika jina la Yesu. Kuna mtu mwingine anasema leo tumesalia hapa. Yes, tumeabudia hapa kwa sababu hapa ndipo ambapo Bwana ametuweka. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Basi unaweza ukaketi kwa jina la Yesu. Twende kwenye neno la Bwana. Hallelujah. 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 Amen. Tutakuwa tunajifunza siku ya leo the purpose of rest. The purpose of rest. Lengo la mapumziko au kupewa pumziko. Kwa nini Mungu anatupa pumziko tulio watoto wake? Kwa nini Mungu anatupa pumziko tulio watoto wake? Haleluya. Kwa nini Mungu anatupa pumziko tulio watoto wake? Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njoni kwangu nyote msumbukao, nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Now, unaweza ukaona hapa maandiko yanaita watu wote ambao wana mizigo. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Mungu hana shughuli na watu ambao hawalemewi na mizigo. Unaweza ukaona hapa wito ambao Mungu anautoa kwa aina fulani ya watu. Anasema ya kwanza ni ya watu ambao wanasumbuka, watu ambao wanasumbuka, watu ambao wanasumbuka. Na namba mbili, ambao wamelemewa, wamesumbuka vya kutosha. Alafu namba mbili, ambao wamefanya nini? Wamelemewa. So unaweza ukaona Mungu hapendezwi na watoto wake kusumbuka. Lakini namba mbili, hapendezwi na watoto wake kulemewa. So chochote ambacho kinaweza kikawa kwenye maisha yako ambacho kinakunyima pumziko, Mungu ana lengo la kushughulika na hicho. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna mtu anaweza akawa anapitia changamoto alafu akaassume ya kwamba changamoto anayoipitia Mungu anaifurahia. Na unaweza ukaona sasa maandiko yanasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao. Maana yake kuna kitu ambacho hakikupi furaha ndani, hakikupi amani ndani, hakikupi pumziko ndani. Alafu Mungu anasema njoo, njoo na hicho. Maana yake chochote, iwe ni biashara. Inawezekana ukawa unafanya biashara alafu biashara ikawa inakusumbua. Inawezekana ukawa upo kwenye ndoa na ndoa inasumbua. Inawezekana ukawa unafanya huduma na huduma inasumbua. Inawezekana ukawa na mahusiano na mahusiano yanakusumbua. Then Yesu anaita anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao. So utagundua wazi kuna watu ambao kitu pekee kinachowasumbua ni mahusiano. Na anaweza akafikiria kwamba Jesus is not concerned with his relationship. Anafikiria kwamba Yesu hahusiki na maisha yake. Kwa hiyo anaweza kafikiri kwamba Mungu anafurahia kila siku ninapoingia kwenye mahusiano na mahusiano yanavunjika, mahusiano hayaelekei ndoa, naingia kwenye mahusiano naambia Mungu, hey, nimepata mahusiano, nimepata mtu anaenda kunioa, baada ya miezi mitatu mahusiano yamevunjika. Then Yesu anasema no, that is not my plan. Anasema hicho kitu kinachokusumbua, anasema come up with it. Anasema njoo nacho. So God is so interested with everything that troubles your heart. Mungu anahusika sana na kila kitu kinachosumbua moyo wako. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Andiko hili wainjilisti wamelibinafsisha. Wameamini ya kwamba mzigo ambao unazungumzwa hapa ni dhambi peke yake. Lakini ukisoma maandiko hapa hauoni dhambi ilipotajwa. Maana yake kuna aina ya mizigo inaweza ikasumbua watu ambayo sio dhambi. Kuna mtu ameingia kwenye ndoa, toka ameingia kwenye ndoa hajawahi kuona upendo, hajawahi kuhisi upendo, na yupo kwenye ndoa. So kuna vitu vinaweza vikawa kwenye maisha ya mtu na vikawa vinamnyima hali ya utulivu ndani. Then Yesu anasema I'm so concerned with it. Yesu anasema mimi najisikia kuhusika na hilo. Kuna mtu anaweza kaa anafanya biashara, kila akienda kufanya biashara, biashara haiendi. Then Yesu anasema okay, hiyo biashara isiyoenda imekuwa kwako mzigo. Anasema usikae nayo. Anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa. Maana yake chochote ambacho unaona kinakulemea, Yesu anasema I'm concerned with it. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Maana yake unaamka asubuhi na unawaza kwamba biashara yangu leo itaenda au haiendi. Yesu anasema kabla hujaiendea biashara yako, anasema ilete biashara yako kwangu. Wangapi wananielewa? Unaona mahusiano yako, unaamini kabisa haya mahusiano mwezi mmoja hayatoboi. Yesu anasema usikae na mahusiano ambayo hauna uhakika nayo. Anasema yalete kwangu. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Maandiko yanasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa. Kwa hiyo utaona wazi ya kwamba Mungu hajisikii vizuri anapoona watoto wake wanatembea na kwenye hali ya kulemewa. Kwa hiyo kwenye kitu chochote ambacho Mungu anakupa, anataka uwe na control nacho. Anataka uwe na uwezo wa kukimiliki. Maana yake akikupa ndoa, anataka hiyo ndoa ikae mikononi mwako na ufeel kabisa ndani ya kwamba hii ndoa iko mikononi mwangu. Unaweza kukutana na watu ambao wapo kwenye ndoa na they are not sure if their marriage is in their hands. Hawana uhakika kwamba ndoa zao zipo mikononi mwao. Ni kweli Mungu amewapa biashara, lakini kuna mtu mmoja ambaye ana control biashara yako, na kadri anavyo control hauna amani. Wangapi wananielewa? Then Yesu anakuja anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Angalia, hajataja aina ya mzigo. Hajataja aina ya mzigo. Maana yake kuna watu ambao wanalemewa na hali ya magonjwa tu, na hiyo hali imekuwa mzigo kwao. Kila siku anashinda hospitali, kila siku anashinda hospitali, then that thing has become a burden. Kuna mtu anaenda kila siku hospitali. Unapoenda hospitali kila siku kuna pesa inapotea. Kila siku pesa inapopotea, hilo jambo limekuwa tatizo, limegeuka kuwa mzigo. Then Yesu anasema usikae na aina hiyo ya mzigo. Anasema bring it to me. Kuna aina ya magonjwa ukipeleka kwa madaktari, hata kama wakienda kucheck up hawayaoni hayo magonjwa. Then Yesu anasema usikae na hayo magonjwa, anasema njoo nayo. So uwe unajua wazi Mungu hayuko interested kukuona umekaa kwenye matatizo. God is not interested kuona wewe kila siku unalalamika, kesho nitakula nini? You don't know what you will eat. That is a problem. Na ndio maana kuna watu ambao wanaweza kuwa wanatafuta amani kwa watu na wanatafuta amani kwa watu hawaipati, kwa sababu ndani yao kuna kitu hakijatulia. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Maandiko yanasema njoni kwangu nyote mnaofanya nini? Msumbukao na kulemewa na mizigo. Anasema nami nitawapumzisha. So utaona kusudi la Mungu ni kuwapumzisha watu wake kwenye maeneo ambayo wanaonekana wamelemewa. Maana yake kama kuna biashara inakulemea, ni mapenzi ya Mungu kwamba upumzike kwenye eneo la biashara. Then anasema I invite you, na kualika, come to me, leta biashara yako. That is God. Anasema ninakualika, ilete ndoa yako.
Kama ndoa yako ndio inayokunyima pumziko, anasema ilete kwako. Anasema kama ndoa yako ndio inayokufanya usumbuke, anasema leta kwako. Na ndio maana kuna watu ambao unaweza kukuta wanahangaika hapa, anaenda hapa, anaenda hapa, na ile ni dalili ya kwamba kuna kitu kinamsumbua. Kuna mtu anaweza kaa na hama kanisa, anatoka kanisa moja anaenda kanisa lingine, anatoka kanisa moja anaenda kanisa lingine. Maana yake ndani yake amekosa utulivu, na dalili ya kwamba amekosa utulivu ni kule anakohama makanisa. Atatoka kanisa hili ataenda kanisa lingine, anatoka kanisa hili anaenda kanisa lingine. Maana yake ndani yake hakuna utoshelevu. The moment utakapo find satisfaction, utakapopata utoshelevu, ndio wakati ambao utapata pumziko. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa ni mapenzi ya Mungu kuachilia pumziko ndani yako. Ni mapenzi ya Mungu kukutoa kwenye hali ambayo inakufanya usiwe na amani. Every night unaamka usiku na hauna furaha. Unaamka usiku unalalamika, mke wangu hali yangu sio nzuri, biashara zangu haziendi. Unaamka usiku kuna ndoto zinakutesa, pengine inawezekana kesho nikafa. Ule ni mzigo. Maisha ni ya kwako, lakini hauna uhakika nayo kama kesho yataendelea kuwepo. Nakuombea leo katika jina la Yesu ukapate pumziko kwenye kila eneo la maisha yako. Na nakuombea asubuhi ya leo utakapokuwa unaondoka kwenye ibada ya asubuhi ya leo, Bwana akaachilie pumziko katika jina la Yesu Kristo. Paza amen. Chochote ambacho kilikuwa kinakufanya usumbuke leo utakwenda kukiachia hapa katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen katika jina la Yesu. Haleluya. Kwenye Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 4 mpaka 6. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4 mpaka 6. Anasema furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Okay. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na unaweza ukaona maandiko yanakutaka ukae kwenye hali ya furaha. Anasema furahini katika Bwana siku zote, sio siku moja. Maana yake ni mapenzi ya Mungu kwamba kila siku unapoamka uwe na rest. Ni mapenzi ya Mungu kwamba kila unapoamka una uhakika na biashara yako ya kwamba biashara yangu lazima nitoboe. Unapoingia kwenye ndoa uwe na uhakika ya kwamba hii ni ndoa yangu na nitakaa. Hayo ndo mapenzi ya Mungu. Na angalia, anasema hivi, furahini katika Bwana siku mbili, siku tatu, mwezi mmoja, miezi minne, miezi mitano, miezi sita. Anasema tu mwaka mmoja tu. Anasema furahini katika Bwana siku zote, sio siku moja. That's why shetani anaweza kukuambia kabisa, unajua hili tatizo ulilonalo ni tatizo ambalo hata fulani alikuwa nalo, kwa hiyo endelea kulivumilia. Nisikilize, matatizo ya giza usiyavumilie. Usiyavumilie. Chochote ambacho kinakunyima amani, dili nacho. Usiruhusu mtu akunyime amani. Unaweza ukawa unakaa na mtu na anakunyima furaha, usimvumilie. Usikae unasema navumilia, inawezekana ni mapenzi ya Mungu. Sio mapenzi ya Mungu wewe ukose amani. Maandiko yanasema furahini katika Bwana siku zote, sio siku mbili. Kuna wakati unaweza ukajikuta una furaha iliyopita kiasi, alafu kesho yake umeamka mambo ni mabaya, hauna amani. Na nisikilize, shetani mara zote anaiwinda amani ulionayo. Na ndio maana unaona mume wako hatulii, kwa sababu shetani anawinda amani ulionayo. Na ndio maana unaona biashara zako haziendi, na kwa sababu shetani anawinda amani ulionayo. Kwa mara zote shetani is the hunter of your peace. Anaiwinda amani yako. Every day the enemy is hunting your peace, is hunting your joy, is hunting your marriage. Anawinda. Kwa nini anawinda? Anawinda kwa sababu hataki uwe na furaha. Shetani hataki ufurahie. Hataki ufurahie maisha. Hataki ufurahie afya yako. Hataki ufurahie ndoa yako. Hataki ufurahie biashara yako. So unafanya biashara alafu biashara yenyewe haikupi furaha. Maana yake nini? Biashara inakunyima, inakufanya uwe na frustration. Biashara inakufanya usimwabudu Mungu kwa uhuru. Biashara inakufanya usiende nyumbani mwa Mungu. Listen to me. Ni mapenzi ya Mungu ya kwamba ufurahi siku zote. Maandiko yanasema furahini katika Bwana siku. Tena nasema furahini. Sasa upole wenu na ujulikane na watu wote ya kwamba Bwana yu karibu. Watu wanapozungumza ya kwamba umeokoka, wakisema umeokoka, maana yake kuna kitu kinaonekana kwamba Yesu yupo kwako.
Maandiko yanaposema Yesu yu karibu, watu wengi wanaamini kwamba Yesu anarudi. Maandiko yanaposema Yesu yu karibu, maana yake Yesu uko na wewe. Kila wakati unapokuwa unatembea kwenye wokovu, maana yake una prove kwa watu ya kwamba Jesus is near. Is near how? Kwa sababu yuko ndani yako. Kila wakati Yesu anapokaa ndani yako, anakuwa karibu na watu. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Yesu anapokaa ndani yako yupo karibu na ukoo wako. Yesu anapokaa ndani yako yupo karibu na familia yako. Yesu anapokaa ndani yako yupo karibu na biashara yako. Anasema na upole wenu na ujulikane na watu wote ya kwamba Bwana. So kila mmoja atakapokuwa anakuangalia, aangalie awe na ushuhuda. Anapoiona biashara yako inaenda, anapoiona biashara yako inaenda, anasema now I can see your God. Kwa sababu kuna watu ambao wanatumia miungu yao, wanatumia waganga wao, wanatumia wachawi wao. Now God is in you. Kila wakati ambapo Bwana yupo ndani yako, furaha inakuwepo. Kwa sababu gani? Una uhakika biashara inaenda. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Wakati unaingia kwenye ndoa yako, ndoa yako ni manifestation of God. Ndoa yako ni udhihirisho ya kwamba Mungu anaweza katoa ndoa nzuri. Ndio maandiko yanasema upole wenu na ujulikane na watu wote ya kwamba Bwana yu karibu. So watu wakitaka kumuona Bwana kwenye ndoa, wanatafuta aina fulani ya mtu, wanaangalia aina ya huyo mtu anavyoishi na mke wake, then wanasema tunamuona Mungu kupitia ndoa yako. Watu wakiwa wanaangalia biashara yako, wanaiona biashara yako, then wanasema we can see God all around through your business. Kuna kitu ambacho kinaweza kikawa kina prove the existence of God without preaching. Kuna wakati watu wanaweza wakamthibitisha Mungu pasipo kuongea maneno. Wanapokuona aina ya mwenendo unaoishi, wanapokuona aina ya mazungumzo ulionayo, wanapokuona namna vile ulivyo, then they can tell that God is in this man. Wanaweza wakaongea wakasema ndani ya mtu huyu kuna Mungu. Ndio pale maandiko yanasema na upole wenu na ujulikane na watu wote ya kwamba Bwana yu karibu. Yu karibu kupitia nani? Yu karibu kupitia wewe. Haya, kuna mtu ananielewa ninachoongea? I don't know kama kuna mtu ananielewa. Tunaposema Bwana yu karibu, yu karibu kupitia wewe. Sema kupitia mimi. Sema kupitia mimi. Ukienda kwenye biashara yako, unaendesha bodaboda yako, mteja akipanda anaweza ka feel presence of God kupitia bodaboda yako. Then anasema wewe jamaa umeokoka? Naambia yes, I'm born again. Nimeokoka. Anakuja kwenye biashara yako, anakuta, anaingia tu pale, anakutana na presence of God. Then anakuuliza, I say, hivi wewe jamaa umeokoka? Unaambia yes, nimeokoka. Watu wanaweza waka notice presence of God around you, the aura of God. Wakikaa hapo wana feel that presence. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Na kama unanielewa, paza ameni kwa jina la Yesu. Paza ameni kwa jina la Yesu. Na watu wanaokaa karibu na Bwana ndio watu ambao wana experience the rest of God. Watu wanaokaa pamoja na Bwana ndio watu ambao wana experience amani ya Bwana. Hauwezi ukatembea na amani ya Bwana kama Bwana yuko ndani yako. Hauwezi ukatembea na furaha ya Bwana kama Bwana yuko ndani yako. Kwa hiyo kitu ambacho kinafanya watu waanze kunotice ni wakati wanakuona jamaa kila siku una furaha, kila siku una furaha. Kwa nini una furaha? Kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Paza ameni kwa jina la Yesu. Sema Yesu yuko ndani yangu. Sema Yesu yuko ndani yangu. Paza Yesu yuko ndani yangu. Haleluya. Haleluya. Maandiko yanasema na upole wenu na ujulikane na watu wote ya kwamba Bwana yu wapi? Yu karibu. Ukiwa umeingia kwenye ofisi, let people know ya kwamba God is in the office. Ai, kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Watakapokuwa wanaona biashara zinastawi. Maandiko yanazungumza kuhusu Yusufu wakati ameingia kwenye nyumba ya Potifa. Potifa alinotice kitu. Kila akimpa kitu Yusufu kinafanikiwa. Akimpa bustani inaota. Akimpa mifugo inazaliana. Tena akamwambia Yusufu, utasimamia kila kitu kwenye hii nyumba. Kwa nini utasimamia kila kitu? Kwa sababu kila kitu alichokuwa anakiweka kwenye mikono ya Yusufu kilifanikiwa. Laban anakutana na Yakobo. Yakobo kila alichopewa kilistawi. Then Laban akanotice ya kwamba mimi nimekuwa tajiri sio kwa sababu mimi nina mkono wa biashara, sio kwa sababu mimi nina mkono wa kufuga, sio kwa sababu mimi nina mkono wa kilimo. Akanotice ni kwa sababu ya Yakobo. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna mtu ananielewa? Laban akasema Yakobo hakuna kuondoka hapa. Kwa nini hakuna kuondoka? Kwa sababu chochote unachofanya mambo yangu yanaenda.
Ni baraka ukaingia kwenye kampuni, na kwenye hiyo kampuni hadi bosi akawa na notice ya kwamba biashara inafanikiwa kwa sababu yako. Aye, kuna mtu ananielewa? Kuna mtu umeingia kwenye ndoa, mara baada ya kuingia kwenye maisha ya huyo jamaa, huyo jamaa ana notice toka amekuoa maisha yake yananyoka. Sio toka amekuoa umekuwa kausha damu. Unajua kuna wanawake kausha damu, ukishamuoa utajiri kama ulikuwa nao unaisha. Au wanawake wanaitwa wanawake kausha damu. Ninakuombea katika jina la Yesu. Uliyeko hapa usiwe mwanamke kausha damu. Uwe mwanamke ambaye utakuwa baraka kwa jina la Yesu aliye hai. Ukienda kwenye biashara za mume wako, biashara za mume wako zikastawi kwa jina la Yesu. Kazi za mume wako zikastawi kwa jina la Yesu. Miradi ya mume wako ikastawi kwa jina la Yesu. Kuna watu wakiingia kwenye maisha yako, utajikuta ghafla channel za biashara zinaongezeka. Unahitaji aina hiyo ya watu katika jina la Yesu. Na ninakuombea siku ya leo, Bwana akufungulie aina ya watu, afungulie milango ya aina ya watu watakao kuja kuwa baraka kwako kwa jina la Yesu. Watu ambao wakiingia kwenye maisha yako utaacha ulevi kwa jina la Yesu. Watu ambao wakiingia kwenye maisha yako utaacha uzinzi kwa jina la Yesu aliye hai. Watu ambao wakiingia kwenye maisha yako utaacha anasa ambazo zinakufanya uwe maskini kwa jina la Yesu. Paza amen. Wangapi wananielewa? Upole wenu na ujulikane, wokovu wenu na ujulikane kwamba Bwana yu karibu. Mtu akikaa na wewe ana notice ya kwamba Bwana yupo karibu na wewe, Mungu yuko ndani yako. Akikaa na wewe anasema no, I can feel the presence of God all around you. Ninapokaa na wewe naweza nika feel the presence of God. Ninapoongea na wewe nasikia ya kwamba kuna majibu ya maisha yangu nimeyapata. Umewahi kukaa na mtu wakati unaongea naye anaongea habari za maisha yako, alafu baada ya mazungumzo unamwambia yale yote uliyoyaongea ni kama umeyaona maisha yangu. Unahitaji aina hiyo ya watu ambao wakati wanazungumza hali yako ya moyo inabadilika, tabia zako zinabadilika, mwenendo wako unabadilika, movement ya biashara yako inabadilika. You need such kind of people. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kuna watu ukikaa nao hata kwenye biashara, siku ulipokutana nao ni kama umekutana na hasara. Ninakuombea leo, yeyote ambaye ni hasara kwenye maisha yako, Bwana akutenge naye. Yeyote ambaye amekuwa chanzo cha hasara kwenye maisha yako, Bwana akutenge naye. Chochote ambacho kimekuwa sababu ya wewe kwenda chini, Bwana akiondoa hicho katika jina la Yesu ali hai. Paza amen kwa jina la Yesu. Paza amen katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Maandiko yanasema msijisumbue kwa neno. Sema msijisumbue. Sema msijisumbue. Umewahi kukuta mtu unasumbuka? Kuna vitu unataka kufanya unasumbuka. You don't operate from the point of rest. You operate from the point of trouble. Unakaa uko troubled in your spirit. Umeelewa? Kuna watu wakiwa wanafanya biashara, wanafanya biashara wakiwa wamepumzika. Mambo yao yanaenda wakiwa wamepumzika, lakini wewe umechanganyikiwa. Yaani wewe kila siku biashara zako zinakuchanganya. Hazikupi pumziko. Biashara ndio imekupa pressure. Yaani biashara ndio imekupa pressure. Ndoa yako ndio imekupa pressure. Yaani hauna amani. Yaani mume wako akitoka tu akienda nje, hauna amani. Akienda kusema naenda kufanya biashara, hauna amani kwamba atarudi. Maana yake umeoa pressure. Umeolewa na pressure. Wangapi wananielewa ninachoongea? Maandiko yanasema msijisumbue kwa neno. Maneno mangapi? Maana yake ukiwa unafanya ujenzi, anasema msijisumbue kuhusu nini? Hamjanielewa bado. Nasema hivi, maandiko yanasema msijisumbue kuhusu nini? Maandiko yanaposema msijisumbue kwa lolote, maana yake msijisumbue kuhusu ndoa, si ndio? Anaposema msijisumbue kuhusu neno lolote, maana yake msijisumbue kuhusu biashara. Haya, niko sawa. Maana yake kuna neema ipo ambayo itakuwezesha kuanza kutembea from the point of rest. Umewahi kukutana na mfanyabiashara anamiliki makampuni makubwa, na ukimwona jamaa anazidi kunenepa, hana pressure, vitu vinaenda. Ila kuna mtu ana mgahawa tu, anauza chai na maandazi, amechanganyikiwa na mgahawa unaouza maandazi na chai. Ila kuna mtu anamiliki hoteli kila mkoa na hajachanganyikiwa. Maana yake kuna kitu wewe hauna ambacho kingekufanya upumzike. Wangapi wananielewa ninachongea? Wangapi wananielewa ninachongea? Kuna vitu ambavyo unahitaji neema ya Mungu ili vitu viende kirahisi. Unahitaji kanyota kako kang'ae. Sema nahitaji nyota ing'ae. Sema unahitaji nyota ing'ae. Unakuta wateja wanatoka mbali mikoani, wanaenda kununua kwenye duka moja tu. Wanasema lile duka Lile duka, lile duka. Na jamaa anauza kweli. Lakini we pamoja hata kama ushushe bei, watu hawanunui. Hata useme leo ndawauzia wali na nyama, lakini ndawapa na bonus ya kachumbari, bonus ya ndizi bure. Watu hawaji kununua pamoja na kwamba na bonus bure. Ila kuna mtu ndizi anauza ndizi moja 500 na watu wanaenda pale wanajaa wananunua. Mwambie jirani yako unahitaji neema ya Mungu. Mwambie tena unahitaji neema ya Mungu. Na ndio maana tunamhitaji Mungu, kwa sababu kuna vitu hauwezi kujitangaza wewe. Wenzako wanaenda kwenye madhabahu za kichawi, wanaenda pale wanaloga. Alafu wakishaloga ndo wanaanza kuonekana. Wakishaloga ndoa zao ndo zinaenda. Wakishaloga biashara zao ndo zinaenda. Maandiko yanasema msijisumbue kwa neno lolote. Anasema bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Manake kazi ulionayo ni rakopa seketelia brahadas reskabrata kabayante lebasia. Wakiwa wanaamka usiku kuloga, amka usiku kuomba. Wakiwa wanaamka usiku kutoa matambiko, wewe amka usiku, anza kusema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Wakiwa wanaenda kwenye biashara zao usiku uchi, wewe amka, anza kunyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye biashara yangu, damu ya Yesu kwenye miradi yangu, damu ya Yesu. Ukiamka asubuhi unatoboa kuliko wao. Paza imani kwa jina la Yesu. Paza imani kwa jina la Yesu. Nasema utatoboa kuliko wao kwa jina la Yesu. Narudia tena, utatoboa kuliko wao kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema msijisumbue kwa neno lolote. Manake kuna namna ambayo si huwaga tunajisumbuaga. Namna yetu ya kujisumbua ni tofauti na namna yao. Namna yao wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Namna yao wanaamka kwa wachawi, wanaanza kuloga. Hiyo ni namna yao. Na nisikilize, wasije wakakudanganya watu wa dunia, wana namna yao. Kuna watu wanakwambia ukienda kanisani usitoe sadaka, ila wao wanaamka usiku wanatoa kafara. Wanatoa kafara mpaka watoto wao. Ila ukienda kanisani ukitoa sadaka wanasema, ametoa sadaka kanisani. Ulitaka utoe sadaka wapi? Kuna watu wanatoa sadaka kwenye makaburi, wanalala kwenye makaburi. Wewe unalala kwenye makaburi? Haulali kwenye makaburi. Nenda kwa Yesu wako katoe sadaka. Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Wale ambao wanatoa kwa waganga wenyewe ndo wanakufundisha usitoe kwa Mungu wako. Wanajua kabisa kama usipotoa kwa Mungu wako watakuwa na nguvu juu yako. Aha, kuna mtu ananielewa ninachoongea? Umeona wenzetu, kuna wenzetu ambao kila muda wa kuswali na kusali ukifika wanafunga maduka yao, ila mlokole aweze akafunga duka lake ukiwa ni muda wa ibada. Ana mambo mengi, ana sababu nyingi. Mwenzako ameamka saa 11 ameswali. Mwenzako ameamka saa 7 ameswali. We mlokole unakula tu. Macha aende kusali. Unajua bana wanasali sana, wanasali. Nisikilize, na ndio maana wanafanikiwa kwa sababu wanafanya nini? Wanaswali. Wanamjua Mungu wao. Wewe wanakufundisha. Wale jamaa wanaweza kusema, walokole wa siku hizi wanatoa sana. Wale jamaa hakuna watu wanaotoa kama wale. Wanatoa. Wanatoa. Ndio wale wanakuambia nenda katoe hata kwa yatima. Wanakufundisha kabisa, I'm giving. Nenda ukatoe. Wana sadaka zinaitwa zaka, wanatoa kwa uaminifu. Jamaa mmoja anaweza kajenga hekalu moja, jamaa mmoja. Ila walokole akiambiwa tu amechangia kanisani mchango wa ujenzi. Jamani, jamani. Asikufundishe mtu namna ya kwenda kwa Mungu wako. Elewa namna ya kwenda, usifundishwe na mtu. Paza imeni kama unanielewa. Paza imeni kama unanielewa. Paza imeni kama unanielewa. Kuna mtu anasema eti amemtajirisha pastor. Huwezi kumtajirisha pastor wewe. Hamna. Huwezi kumtajirisha pastor. Hakuna mtu ambaye unaweza ukatoa ukamtajirisha mtu. Yaani kwa sadaka yako ya 1000 moja ukamtajirisha mtu, hamna. Kama Mungu hajamtajirisha mtu hauwezi ukamtajirisha wewe. Narudia tena. Kama Mungu hajamtajirisha mtu, wewe sadaka yako ya 1000 haiwezi kumtajirisha huyo mtu. Na ndio maana Mungu akitaka kumtajirisha mtu anamleteaga watu. Hata mfanyabiashara Mungu akitaka amtajirishe kwenye biashara yake anamletea wateja. Hata pasta Mungu akitaka amuinue anamletea watu. Hujanielewa bado. Kwani ni raha kwamba ukiwa pasta ndio uwe maskini? Eti pasta ukija ndo unanuka mdomo, pasta umekuja nywele haziko sawa, pasta umekuja kiatu kimeisha sori kimepinda, pasta umekuja ndo unatia huruma, unaomba jamani, naomba, naomba, naomba. Ndo watu wanajisikia raha. Yule anasema ndio yule ndio mchungaji sasa. Yule ndo mchungaji akiwa maskini watu wanajisikia raha. Mchungaji akifanikiwa watu wanasema ametapeli, amefanya. Hapana, kwa jina la Yesu aliye hai tutakuwa matajiri tukiwa tunafanya kazi ya Bwana. Paza imani kwa jina la Yesu. Paza imani kwa jina la Yesu.
Unajisikia kukasirika? Unajisikia kukasirika? Wenzako wanatoa sadaka kwa madhabahu zao. Asikwambie mtu kila mwisho wa mwaka anaenda uchagani, anaenda kutoa nini? Anaenda kuchinja mbuzi, wananywesha na pombe na mbege, wanachinja mbuzi pale, wanatoa kwenye madhabahu zao. Wanasema na Manka amekuja, na so and so amekuja, na huyu dada nani amekuja, Kimaro amekuja, sijui Hamaro amekuja, sijui nani kaja. Anataja pale majina pale. Wanatoa kafara. Wewe hautoi sadaka kwa Mungu serious. Mwenzako ameshatoa kafara ya mtoto wake. Alafu anakuambia wewe usitoe sadaka kwa Mungu. Anakuambia manake kaa hivyo hivyo ili nikukanyage. Na wanajua kabisa kitu chenye nguvu kwenye haya maisha ni, afu sijui kwa nini naongelea hili. Bwana Yesu akubariki. Haleluya. Haleluya. Naamini kuna mtu anafunguliwa kwa jina la Yesu. Naamini kuna mtu anafunguliwa kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Kuna namna yetu ambayo sisi kama watu tuliookoka tunapita na tunajisumbua kwa njia hizo. Anasema usijisumbue kwa lolote kwa kupiga kelele. Usijisumbue kwa lolote kwa kuombaomba. Usijisumbue kwa lolote kwa kulialia kwa watu. Anasema namna yetu ya kujisumbua ni kwa kuomba. Amka usiku, anza kuomba. Amka usiku, mwambie Bwana, badilisha maisha yangu, badilisha historia yangu. Nimechoka kuwa mtu wa kawaida. Badilisha maisha yangu. Nataka nianze kukuona. Nataka nianze kukuona. Wakati unaanza kuomba namna hiyo, unatengeneza rest kwenye maisha yako. Kuna mtu mwingine anaweza kalalamika, mnaamka asubuhi mnapiga kelele. Tunapiga kelele kwa sababu we are changing destinies. Aha. Kuna watu wanalalamika, kwa nini mnaomba asubuhi? Tunaomba asubuhi kwa sababu kuna watu tunataka wabadilike. Sema amen kwa jina la Yesu. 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 Tutaomba asubuhi kwa jina la Yesu. Tutaomba mchana kwa jina la Yesu. Na tutaomba usiku kwa jina la Yesu. Wakatae wapinge, tutaomba. Sema tutaomba. Sema tutaomba. Sema tutaomba. Sema tutaomba. Sema tutaomba. Mpaka kieleweke kwa jina la Yesu. Na tunamwamini Bwana mwaka huu Dodoma itamjua Yesu. Tunasema Dodoma itamjua Yesu. Tunasema Chang'ombe itamjua Yesu. Tunasema Miuji itamjua Yesu. Tunasema kila mahali jina la Yesu litavuma. Maelfu na maelfu watamjua Yesu kwa jina la Yesu. Watu wote watamjua Yesu. Warangi watamjua Yesu. Wanyaturu watamjua Yesu. Wanyakyusa watamjua Yesu. Wandengereko watamjua Yesu. Wapare watamjua Yesu. Wachaga watamjua Yesu. Watu wa kabila zote, watu wa lugha zote watamjua Yesu katika jina la Yesu aliye hai. Paza amen. Maandiko yanasema msijisumbue. Ukitaka rest, omba. Wangapi wananielewa? Ukitaka uende kwenye biashara yako, biashara yako hiyo inaenda, make sure that you pray. Hakikisha unaomba. This is a strategy of God. Every moment you pray, you bring rest in your life. Kila wakati unapoomba, unalivuta pumziko kwenye maisha yako. Mahali ambapo ulitakiwa utumie nguvu nyingi, Mungu anakusaidia. Mahali ambapo ulihitaji ujisemee sana, ukiongea mara moja tu watu wanakuelewa. Mahali ambapo ulihitaji kuombaomba mno, kwa sababu umeomba, Bwana anakusikia na Bwana anakusaidia. Paza imani kwa jina la Yesu. Na ninaamini mtu mmoja anaendelea kuomba hapa, Bwana atageuza maisha yake katika jina la Yesu aliye hai. Kwa kadri unavyozidi kuomba, Bwana atakupa pumziko katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Tunao watu wengi ambao Bwana aliwapa pumziko kwa njia ya kuomba. Haleluya. Kuna watu wengi kwenye maandiko ambao Bwana aliwapa pumziko kwa njia ya kuomba. Nisikilize, prayer ni strategy of God to bring rest in your life. Maandiko yanasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno, katika kila neno, katika biashara. Usijisumbue kwa kuhusu biashara. Hasa kuhusu biashara yako, jisumbue kwa kitu kimoja tu, hakikisha unaomba. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Kwa kusali na kuomba. Anasema pamoja na nini? Na kushukuru. Haja zenu na zijulikane na Mungu. So hakikisha kile unachokitaka Mungu anakijua. Kama ni issue ya ndoa, mwambie Mungu kwanza. Mungu nipe mke. Mungu anajua mwanamke gani atakufaa. Mungu nipe mume. Mungu anajua watu wote nani anakufaa. Wanaume ni wengi, nani mwanaume mtulivu atakayekufaa? Nani mwanamke mtulivu atakayekufaa? God knows.